Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu na ndugu zetu katika Adam msiopata bahati ya kuwa Waislamu, mada ambayo tunataka tuizungumze, ipi dini ya manabii? Dunia mpaka leo ilipofika, kuna dini nyingi sana katika dunia ambazo zimetengenezwa na wanadamu, lakini katika hizo tunaambiwa kuna dini kuu mbili. Wanasema kuna Ukristo na kuna Uislamu. Lakini tukiamua kuangalia katika dini kuu mbili hizi, lazima kutakuwa dini moja ambayo siyo ya haki ama siyo ya kweli. Waislamu wao wanasema Uislamu ni dini ya haki ambayo Mungu anaikubali, ndiyo imani yetu, na tunaamini manabii wote walikuwa Waislamu. Hii ndio imani yetu sisi Waislamu, kwa sababu tunajua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Adam, yakakutokea ya kutokea, Adamu akateremshwa katika dunia. Watu wote duniani tunakubaliana kwamba tumetokana na Adam, baba yetu Adam, mama yetu Hawa. Lakini Adamu aliposhushwa katika dunia, kwa mujibu wa imani yetu ya Kiislamu, Mungu alimteremshia uongozi, akamwambia uongozi huo atakayefuata atakuwa amefanikiwa na atakayeacha atakuwa amepata hasara. Akamteremshia kitu kinachoitwa dini. Dini ni nini sasa? Dini ni mfumo ambao Mungu katuletea wanadamu. Ndani ya mfumo huo kuna maamrisho yake na kuna makatazo yake. Waislamu tunasema dini aliyoteremshiwa Adam, baba yetu, ambaye watu wote tunakubaliana duniani, aliteremshiwa dini gani? Sura ya pili aya 213 Qur'an.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Watu wote
Mungu anasema katika Qur'an, anasema kana nnasu, watu wote.
walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Ala, Mungu anasema toka Adamu analetwa katika dunia, Mungu anasema watu wote walikuwa na dini moja ya haki aliyokuja nayo Adam. Kwa hiyo Qur'ani inatuambia Adamu wakati anateremshwa katika dunia, Mungu alimpelekea dini ya haki, lakini hatujajua dini ya haki ni ipi. Inawezekana Waislamu tukasema Adamu alikuwa dini ya haki, sio Uislamu. Inawezekana ikawa dini ya upande wa pili au Uyahudi au dini nyingine yoyote. Mungu anatuambia walikuwa na dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Sasa Adamu alikuja na dini gani? Huyu ndio baba wa viumbe tunamwangalia, alikuja na dini gani? Inawezekana sio Uislamu au inawezekana sio Uyahudi, inawezekana dini nyingine. Qur'ani, Mungu anatujibu hiyo dini ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, sura ya 3 aya 19 Qur'an.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Bila shaka
Mungu anasema bila shaka
dini ya haki
hiyo dini ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam
mbele ya Mwenyezi Mungu
mbele ya Mwenyezi Mungu.
ni Uislamu.
Ala, Mungu anasema hiyo dini aliyokuja nayo Nabii Adam ni Uislamu. Kwa hiyo Waislamu hapa tunatembea kifua kipana, tunaringa kwamba dini yetu kwenye maandiko ipo, kumbe na mtu mwingine akija naye atuthibitishie Adamu alikuwa Myahudi au alikuwa dini gani? Sisi tunasema Waislamu, imani yetu Qur'ani inatuambia Adamu alikuwa Muislamu. La, kama mtu atabisha, atokee mtu atuambie kwa mujibu wa vitabu vyake kwamba Adamu hakuwa Muislamu, alikuwa na dini fulani, lakini Qur'ani inatuambia Adamu Alikuwa Muislamu. Rudi 2:213 Qur'ani. Kisha
Kisha wakahitilafiana.
lakini baada ya Adam kuwa Muislamu, Mungu anasema watu wakatofautiana, wakaenda kinyume, wakaacha Uislamu. Sasa
Basi Mwenyezi Mungu akawateremshia manabii, akawateremshia vitabu.
Mungu akaona hapana, watu washaenda kinyume, wameacha Uislamu dini ya Adam. Mungu sasa akawateremshia manabii, lakini Mungu akajua hawa manabii naowapeleka hawa watu watawadai ushahidi. Wakienda kusema kwamba Uislamu ndiyo dini bila kutoa ushahidi, wanadamu hawatokubali. Akafanyaje Mungu?
Basi akawateremshia manabii watoa habari njema na waonyao,
Mungu akawateremsha manabii watoao habari njema na waonyao.
na pamoja nao akawateremsha vitabu vilivyoshikamana na haki,
Mungu akaona hapana, akawateremshia vitabu ambavyo vimeshikamana na haki. Akateremsha Torati, akateremsha Zaburi, akateremsha Injili. Lengo la kuteremsha vitabu hivyo nini sasa?
ili vihukumu baina ya watu katika yale waliohitilafiana.
Katika lengo sasa, Mungu anasema vitabu hivyo vihukumu baina ya watu katika yale mambo ambayo wametofautiana. Mungu anatuambia kwa mujibu wa Qur'an kwamba Adam alikuwa Muislamu. Kwa nini Waislamu tusitembee kifua kipana? Kumbe hata baba wa kiume alikuwa Muislamu kwa mujibu wa imani yetu. Kama hakuwa Muislamu, wenzetu mtu mwingine akija atatuambia hapana bwana, huyo hakuwa Muislamu, alikuwa na dini ya upande fulani. Mungu anasema akawateremsha manabii walioshikamana na haki, pamoja nao akawapa vitabu. Inawezekana Adamu akawa Muislamu, lakini kuna mtu akaja kuleta dini nyingine. Kizazi cha Adamu kikaondoka, akaja Nuhu alayhi salam. Nuhu naye alikuwa na dini gani? 71:26 Qur'an.
71:26 Qur'ani inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Aha. Aha.
Na Nuhu akazidi kusema,
Qur'ani inatuambia Nuhu aliwalingania watu wake, watu wake wakawa hawamkubali. Nuhu akaomba dua kwa Mwenyezi Mungu, akazidi kusema, akasemaje?
Mola wangu usimwache juu ya ardhi mkazi wake yoyote katika makafiri.
Anamwambia la tadhara ala al-ardhi min al-kafirina dayara, usiache katika ardhi mkazi wake yoyote katika makafiri. Endelea.
Hakika ukiwaacha utapoteza watu wako waliotengenea,
Kama utawaacha hao watapoteza watu wako waliotengenea. Kisha
wala hawatazalia watoto waovu wenye kufuru kama wao.
endelea.
Mola wangu
Nuhu anamwambia Mungu, Mola wangu
unighufirie mimi Nuhu
nisamehe mimi Nuhu na wazee wangu mimi Nuhu
na wazee wangu mimi Nuhu na kila aliyeingia nyumbani mwangu
na kila ambaye ameingia katika nyumba yangu hali ya kuwa ni Muislamu.
hali ya kuwa ni Muislamu,
Endelea.
na Waislamu wanaume
Mungu anasema uwasamehe Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, inatosha.
na Waislamu wanawake.
La, kumbe hata Nuhu naye alikuwa Muislamu. Kama sio Muislamu, wenzetu watatuambia alikuwa na dini gani? Lakini kwa mujibu wa Qur'ani, Adam Muislamu, Nuhu Muislamu. Sasa hii dini nyingine zinatoka wapi? Na mtu akija atufundishe tuelewe, Waislamu tunatembea kifua kipana, tunaringa. Ukituuliza Adam Muislamu tunakupa haya, ukituuliza Nuhu Muislamu tunakupa haya. Lazima tutembee kifua kipana na turinge kwamba Adam Muislamu, Nuhu Muislamu. Hizi dini nyingine sasa zimetokea upande gani? Ipi dini ya manabii? Nuhu Muislamu, Adam Muislamu, kizazi kikaenda kikaja mpaka kwa Ibrahimu alayhi salam. Wenzetu upande wa pili wakatuambia Ibrahimu ni baba yao wa imani, na sisi Waislamu tukasema Ibrahimu ni baba yetu wa imani, kwa sababu Mungu anasema watakhadha Allahu Ibrahima khalila, kwamba Mungu amemchagua Ibrahimu kuwa kipenzi. Mayahudi na Wakristo walimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, bwana hujui kama Ibrahimu alikuwa Myahudi? Hujui kama Ibrahimu alikuwa Mkristo? Mungu akateremsha haya, anajibu majibu yale. Sura ya 3 aya 65 Qur'an.
367 Qur'an inasema
365 Qur'an.
365.
Aha.
A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
365 Qur'ani. 67. Ibrahimu 65 inasema, enyi watu mliopewa kitabu,
Mungu anawauliza, enyi watu ambao mmepewa kitabu,
mbona mnashindana Juu ya Ibrahim, mbona mnabishana juu ya Ibrahim
Mbona mnabishana juu ya Ibrahimu? Nyinyi mnasema Myahudi, huyo anasema Mkristo, huyo anasema Muislamu. Mbona mnabishana juu ya Ibrahimu nyie?
na hali Taurati na Injili havikuteremshwa ila baada yake?
Endelea.
Basi je, amfahamu Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo?
Je, ndiyo. Wala Mungu anakataa, anasema makana Ibrahimu Yahudia wala Nasrania. Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo. Mungu anakataa. Wenzetu upande wa pili watatuambia ipi dini ya manabii? Sisi tunasema manabii wote ni Waislamu. Sasa wewe Ibrahimu hukuwa Myahudi wala Mkristo, ulikuwa dini gani? 679 Qur'an.
679 Qur'ani inasema, audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Aha. Aha.
679 inasema
Mungu anasema Ibrahimu,
Ibrahimu anasema, mimi Ibrahimu nimeuelekeza uso wangu kwa yule aliyeziumba mbingu na ardhi,
mimi Ibrahimu nimeuelekeza uso wangu kwa yule aliyeziumba mbingu na ardhi,
hali ya kuwa nimeacha dini za upotevu.
hali ya kuwa nimeacha dini zote za upotevu.
Mimi Ibrahimu ni Muislamu.
Mimi Ibrahimu, mimi ni Muislamu jamani. Ibrahimu anasema mimi Muislamu. Manabii wote walikuwa Waislamu. Adam Muislamu, Nuhu Muislamu, Ibrahimu Muislamu. Tena Ibrahimu alikuwa na cheo msikitini 16:120 Qur'an.
16:120 Qur'ani inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
16:120 naisoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Hakika Ibrahimu
Mungu anasema hakika Ibrahimu nani?
alikuwa imamu.
Inatosha. Mungu anasema Ibrahimu alikuwa imamu tena safi kama Muislamu, Waislamu sisi tulivyo. Adam Muislamu, Nuhu Muislamu, Ibrahimu Muislamu. Na nilitoa somo hili na maana kubwa sana katika kulitoa. Waislamu imani yetu, Adam Muislamu tumeonyesha kwa mujibu wa maandiko. Nuhu Muislamu tumeonyesha kwa mujibu wa maandiko. Ibrahimu Muislamu tumeonyesha kwa mujibu wa maandiko. Sasa hizi dini nyingine zinatoka wapi? Manabii gani walikuwa na dini kinyume na Uislamu? Kizazi cha Ibrahimu kikaenda zake, akaja Musa alayhi salam, wengine wakamwita Moses. Musa alikuwa na dini gani naye? 10:84 Qur'an.
A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Na Musa akazidi kusema,
Musa kuna maneno kawaambia watu wake. Musa akazidi kusema,
enyi kaumu yangu,
enyi kaumu yangu nyinyi,
ikiwa ninyi mumemwamini Mwenyezi Mungu,
kama nyinyi kweli mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi
basi mtegemeeni yeye
mtegemeeni yeye.
kama ninyi ni Waislamu kweli.
Kama nyinyi ni Waislamu kweli. Ala, Musa na watu wake nao Waislamu. Waislamu ibada zetu tunafanya msikitini. Musa naye alikuwa anafanya wapi? Niguse kidogo, Matendo 15:21.
15:21 Matendo ya Mitume inasema kwa maana samahani, Matendo ya Mitume 15:21,
Aha. Aha. Kwa hiyo Adamu Muislamu, Nuhu Muislamu, Ibrahimu Muislamu, Musa Muislamu, kwa mujibu imani yetu sisi ya Kiislamu na kwa mujibu wa maandiko. Aha.
kwa maana
Biblia inasema kwa maana
tangu zamani za kale
tangu zamani za kale Musa
Musa anao watu wahubiri mambo yake
ana watu wahuburio mambo yake katika kila mji.
katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Nini? Husomwa kila Sabato katika masinagogi, yaani misikiti. Biblia masinagogi inasemaje?
Ukurasa 1229 mstari wa 4 kutoka juu inasema, sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Aha. Ni nini? Aha. Musa anafanya ibada misikitini. Na ndio maana kipindi cha Musa watu wanafunga.
Leo imetangazwa kuna funga, ndugu zetu upande wa pili wanafunga, lakini kipindi cha Musa watu walikuwa wanafunga funga gani? Isaya 58:5.
Isaya 58:5 inasema, nairusha bara kama ilivyoandikwa Isaya
Inasemaje? Funga iliyotakiwa ifungwe kwa mujibu wa Waislamu walifunga funga gani katika kitabu cha Biblia?
58:5. Isaya inasema, je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi,
Je, kufunga namna hii saumu
sio kwa Kwaresma.
hiyo sijui tena. Biblia inasema saumu ambayo tunafunga Waislamu, hata kipindi cha nyuma Waislamu wenzetu walifunga. Tukishafunga tunasherehekea sikukuu inayoitwa Idi.
Shafi, subiri kidogo, nataka kuweka sawa. Naomba mafundi mrekebishe. Msomaji huruhusiwi kuchomeka. Msomaji kama msomaji huruhusiwi kuchomeka neno lolote zaidi ya kusaidia aya. Kwa hiyo usiseme Kwaresma hakuna nini. Yaani wewe fuata kile ambacho anachokwambia mhadhiri wako usome wapi. Kama unataka kuchangia, uchangie isomwe aya, sio maneno. Endelea.
Kwa hiyo walifunga saumu, sio funga nyingine yoyote. Kama ipo tutaambiwa hiyo funga katika Biblia, kama ipo watu wanafunga, lakini tunaambiwa saumu. Waislamu sisi wa leo tukimaliza saumu tunasherehekea sikukuu gani? Musa alisherehekea hiyo 16:14 Kumbukumbu la Taurati.
16:14 Kumbukumbu la Torati nasema, nawe utafurahi katika idi yako.
Biblia inasema nawe utafurahi katika Idi yako. Kuna Waislamu wenzetu hao, Idi yako watafurahi. Na sisi Waislamu tukimaliza saumu tunasherehekea Idi kama Muislamu mwenzetu Musa alivyofanya. Adamu Muislamu, Nuhu Muislamu, Ibrahimu Muislamu, Musa Muislamu. Hizi dini nyingine zimetoka wapi sasa? Dini ya manabii ipi sasa zaidi ya Uislamu? Mungu anatujibia katika 42:13 Qur'an.
42:13 Qur'an nasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Amekupeni sheria ya dini ile ile
Mungu anasema ametupa sharia ya dini ile ile.
tuliyomuhusia Nuhu
Hiyo dini kausiwa Nuhu. Tumeona dini gani mabwana? Uislamu.
na tuliyokufunulia wewe Muhammad
Umefunuliwa wewe Muhammad Uislamu.
na tuliyomuhusia Ibrahimu
Ibrahimu tumeona kausiwa Uislamu.
na Musa
Musa tumeona Uislamu.
na Isa,
Isa ambaye Yesu Mungu anasema alikuwa Muislamu.
kwamba simamisheni dini wala msifarikane kwayo.
Mungu anasema manabii wote walikuwa Waislamu. Tukisema Islamu ni neno la Kiarabu lenye maana ya unyenyekevu. Ibrahimu na Isaka na wanawe walikuwa dini gani na wakina Yakobo? Sura ya pili aya 130 Qur'an.
230 Qur'ani inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na ni nani atajitenga na mila ya baba yenu Ibrahimu?
Soma vizuri kidogo.
Tamani. Ni nani? Nina 230 nasema, na ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
Mungu anasema waman yarghabu an millati Ibrahim, nani atajitenga na mila ya Ibrahimu?
akaichukia dini hii ya Kiislamu
Mtu huyo akaja akachukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa
isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu?
endelea,
Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia, na kwa hakika yeye katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
ndiyo akafanyaje? Endelea.
Kumbuka habari hii, Mola wake alipomwambia nyenyekea,
Nini? Kitu gani? Alimwambia aslim, nyenyekea.
akanena Ibrahimu, nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu wote.
Nimefanyaje? Ala, kumbe Ibrahimu akasema aslamtu lirabbil alamin, kwa Kiarabu nimenyenyekea. Yesu anasemaje? 11:29 Mathayo.
Jitieni nira yangu
Yesu anasema jitieni nira yangu na mjifunze kwangu.
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole
Maneno ya Kiarabu anasema ni annani halimun, kwamba mimi ni mpole, wa muslimul qalbi, na mnyenyekevu wa moyo.
na mnyenyekevu wa moyo.
Ala, Adamu Muislamu, Nuhu Muislamu, Ibrahimu Muislamu, Musa Muislamu, Yesu ambaye Isa Muislamu, Muhammad Muislamu. Hii ndiyo dini ya manabii, ni Uislamu. Otherwise atokee mtu atufundishe na yeye upande wake kwamba Adamu alikuwa Myahudi, Ibrahimu Myahudi, Musa Myahudi, Yesu Myahudi, ili tujue kwamba hawa hawakuwa Waislamu, lakini kwa mujibu wa mafundisho yetu kwamba hawa ni Waislamu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah dakika 20 hizo zimetumika, muhadhara umepita vizuri kabisa kabisa. Moja kwa moja narejesha microphone kwa mwenyekiti mwenza.
Mwinjilisti Alex atasimama na kujibu hoja hiyo kwa
Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Ama ninamshukuru Mwenyezi Mungu alitupa kibali kwa siku ya leo kuwa mahali hapa kwa ajili ya kusikiliza somo hili linalosema manabii walikuwa dini gani. Nimemsikiliza mwalimu upande wa Waislamu kafundisha dakika 20 zake, mapito yake yote nimeyaona. Nimegundua tu ipo siku ataelewa, na kielewa hawezi kusimama mbele ya kadamnasi ya watu na kutamka maneno hayo kwamba manabii walikuwa Waislamu. Na ninashangaa kuona kwamba huyu Mungu ambaye ameleta Uislamu duniani kama ni Mungu wa kweli, hawa manabii wamemkosea nini mpaka wape dini ya Uislamu iwe dini yao? Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote ninavyoelewa, kuna noti original na kuna noti bandia. Sasa kama ni Ibrahimu wa ndani ya Qur'ani, basi huyo ni Ibrahimu bandia, sio Ibrahimu original tunayemjua sisi ndani ya Biblia, ambaye ni baba wetu wa imani sisi wa Kristo. Nitaanza na Adam. Kasoma sura ya pili, sura Bakara ila 213, akasema kwamba Nabii Adam ndiye aliyeleta Uislamu kwa mara ya kwanza hapa duniani. Na mimi naenda na mawazo yake vile vile, kama Nabii Adam alikuja na Uislamu hapa duniani kwa mujibu wa Qur'ani, Biblia inatambuaje Adamu alikuja na nini hapa duniani? Naomba unisomee kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 12. Unasemaje?
Nitasoma katika jina la Bwana.
Ndio.
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
Kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
kwa dhambi hiyo mauti.
kwa dhambi hiyo mauti. Biblia inatambulisha Wakristo kwamba Adamu alikuja na dhambi duniani. Qur'ani inasema Adamu alikuja na Uislamu duniani. Basi mtuambie kama Uislamu ndio dhambi, tujue leo, kwa sababu Adamu kaja na dhambi, nyinyi mnasema alikuja na Uislamu. Basi kwa kuwa wenyewe Waislamu wanasema Adamu alikuja na Uislamu, basi Uislamu ndio dhambi yenyewe ambayo alikuja nayo Adamu hapa duniani. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini hata Qur'ani inasema sura 20 aya 120 inasemaje kuhusu Adamu huyu? Nisomee.
Qurani surati Taha sura ya 20
Sura ya 20 120 inasemaje?
Aya 120 nasema,
Ehe.
tasoma kama ilivyotafsiriwa.
Ndio.
Lakini shetani alimtia wasiwasi,
Ndio. Shetani alimtia wasiwasi huyo Adamu,
alimchokoa chokoa,
akamchokoa chokoa, akamwambia, ewe Adamu, je,
akamwambia, ewe Adamu, je, nikujulishe mti wa milele na ufalme usiokoma?
ndio,
Basi wakawa wote wawili na uchi wao ukadhihirika, na wakaanza kujibandika majani ya peponi humo.
ndio, ndio, ehe.
Na
Na Adamu alileta Uislamu, ehe,
Adamu akamkosa Mola wake,
akamkosea Mola wake, akapotea kidogo njia.
akapotea kidogo njia.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Akamkosea Mola wake akapoteza njia. Njia ni neno la Kiarabu, Kiswahili, njia ni neno la Kiswahili, Kiarabu ni dini. Kwa mujibu wa aya hii, Adamu amepoteza dini, akachukua dini feki akawaletea Waislamu msikitini, mpaka leo wanahangaika nayo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ile dini aliyopoteza Adamu ni dini gani? Tunataka tujue wanadamu leo hii. 399 Qur'an.
399 Qur'ani inasema Surati Ali Imran, na bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. 399 Qur'an.
9.
Kitabu.
Kwa nini mnawazuilia watu na njia, yani dini ya Mwenyezi Mungu?
Qur'ani ya tafsiri, yani njia ni dini ya Mwenyezi Mungu. Yani njia ni Kiswahili, Kiarabu ni dini. Kwa hiyo sehemu yoyote katika maandiko ukikuta neno njia inatafsirika kuwa ni dini ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani imetafsiri vizuri. Sasa tunaenda tunamwangalia Ibrahimu huyo ambaye Waislamu wanadai kwamba ni Muislamu mwenzao. Biblia inasemaje? Nisomee kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa 26.
Kitabu cha Mwanzo
Sura ya 11 mstari wa 26.
nasoma.
Aha.
Tera akaishi miaka 70,
Tera akaishi miaka 70.
akamzaa Abraham na Nahori na Harani.
Tera akaishi miaka 70 akamzaa Abraham, Harani na Nahori. Katika Biblia inatueleza kwamba baba yake na Ibrahimu wa ndani ya Biblia anaitwa Tera. Sasa Ibrahimu bandia ndani ya Qur'an baba yake anaitwa nani? Nisomee sura ya 6 aya 74 ndani ya Qur'an.
Sura ya 6 aya ya 74 kwenye Qur'ani, kwa wale wanaoandika inasema,
Ndio maana nikasema kuna noti bandia na noti fake. Noti original na noti fake. Sasa tuone hapo inasemaje sura ya 6 aya 74 ndani ya Qur'an.
nakumbukeni Ibrahimu alipomwambia baba yake
Na kumbukeni Ibrahimu alipomwambia baba yake
Azari,
Azari. Yaani Ibrahimu ndani ya Qur'ani baba yake anaitwa Azari. Ibrahimu ndani ya Biblia baba yake anaitwa Tera. Jamani, ni mmoja wawili? Huyo mnamjua huko kwenu msikitini, sasa tumtambui. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Endelea na aya hiyo, inaendelea kusemaje? 75.
unawafanya masanamu kuwa waungu?
Ehe.
Hakika nilikuona wewe na watu wako mmo katika upotofu ulio dhahiri.
Ndio.
Na namna hivi tulimwonyesha Ibrahimu ufalme wa mbingu na ardhi.
Ndio.
Na usiku ulipomwingia Ibrahimu na hali amekaa na makafiri, akaona nyota, alinena makusudi kutaka kuwavuta watumie fikira zao.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Tuendelee na sura 6 aya ya 75 pale. Inasemaje?
Na usiku ulipomwingia Ibrahimu na hali amekaa na makafiri, akaona nyota, alinena makusudi kutaka kuwavuta watumie fikira zao, nyota hii ni Mola wangu.
Ndio. Ehe. Ehe. Aya hii inathibitisha kwamba Ibrahimu ndani ya Qur'an alipoona nyota akasema nyota hii ni Mola wangu. Endelea.
Ilipotua ikapotea, alisema kuambia wale makafiri, kana kwamba pamoja nao katika ibada ile, sipendi waona wanaopotea, awawepo ila wakati makususi tu.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Na usiku wa pili alipoona mwezi unachomoza, alisema
Usiku wa pili alipoona mwezi unachomoza alisemaje?
kuwaambia wale marafiki zake wa kikafiri, huu mwezi ndio Mola wangu.
Ehe. Huu mwezi ndio Mola wangu.
Ulipotua.
Kwa hiyo Ibrahimu ndani ya Qur'ani alikuwa akiabudu nyota na mwezi. Ndio maana Waislamu leo kwenye majengo yao ya ibada unakuta kuna kanyota na kamwezi, kuonyesha kabisa kwamba hii ni sehemu wanapoabudu makafiri. Tumsifu Yesu Kristo.
Na siku ya tatu alipoliona linachomoza.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kosa hatuwezi kuhangaika sana. Huyo Ibrahimu wenu ndani ya Qur'ani hatupi shida. Ile Ibrahimu ndani ya Biblia ni vipi? Nisomee Galatia 3 anza 26.
Galatia
3:26.
26 tasoma.
Twende 27 kabisa tumalize mapema. Kwa hiyo Ibrahimu ndani ya Qur'ani sisi hatusumbui, alikuwa ni kafiri.
Sasa na majengo anayoabudia ni majengo ya kikafiri na wanaomfuata ni makafiri. Kwa hiyo sasa hatuna shida. Ibrahimu ndani ya Biblia, je, yeye alikuwa kafiri kama Waislamu? Tusomee
Galatia 3 kuanzia 27.
27 inasemaje?
Wale wanaoandika anza kuandika 23.
Ehe.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Ehe.
Hapana Myahudi wala Myunani,
Hapana Myahudi wala Myunani,
hapana mtumwa wala huru,
hapana mtumwa wala huru.
hapana mtu mume wala mtu mke, maana nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Ehe. Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Ehe.
Na kama ninyi ni wa Kristo,
Na kama nyinyi wa Kristo, basi
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warisi sawasawa na ahadi.
tumtwangie Yesu makofi wa Kristo. Biblia inasema kama sisi ni wa Kristo tumekuwa watoto wa Ibrahimu na warisi sawasawa na ahadi. Haiwezekani baba yetu wa imani awe Muislamu au sisi tuwe wa Kristo, inawezekana? Kwa hiyo nyie baki naye msikitini, Ibrahimu wenu mpagani na sisi tunaendelea na Ibrahimu wetu Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. 25:43 Qur'ani.
25:43 Qur'ani,
Tuone hao akina Ibrahimu na Waislamu wenzake walikuwa wanaabudu nini kule Maka. 25:43 Qur'ani inasemaje?
Surati Furqan.
Nenda katika ufafanuzi inasemaje?
Anasema Waarabu, Waarabu, Waarabu kwa ujinga wao
Ehe. Waarabu kwa ujinga wao, yani Qur'ani ni kitabu ambacho sijui na kisiki na hakina nini. Yaani kinawatukana Waarabu, sasa Waarabu kwa ujinga wao, ehe,
wakuabudu chungu ya miungu,
walikuwa wanaabudu chungu ya miungu, ehe.
walikuwa baadhi yao wakiona chochote kile kinawapendeza ukiabudu,
Yaani watu wakiona chochote kile kiwapendeza wanaamua kukiabudu, ehe. Hata ehe,
hata andazi lilokaa kwa sura nzuri.
ehe. Yaani Waarabu walikuwa wanaabudu hadi mandazi. Kwa hata Ibrahimu ndani ya Qur'ani alikuwa anaabudu mandazi. Allahu Akbar. Mbele kuna andazi. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio dini ya manabii upande wa Waislamu, wanaabudu hadi mandazi. Msomaji, Wakorintho wa kwanza 12:28.
Nipo Wakorinto wa kwanza 12:28.
Yaani Qur'ani naipenda sana, nilichagua inatukana hadi Waarabu. Eti Waarabu kwa ujinga wao.
Na Mungu ameweka wengine katika kanisa,
Na Mungu ameweka wengine katika kanisa. Wa kwanza mitume wote wanatoka katika makanisa, Biblia inasema.
mitume,
Wa pili manabii wanatoka katika makanisa.
manabii.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio Biblia. Somo la leo, manabii walikuwa dini gani? Biblia inasema mitume wanatoka katika makanisa, manabii wanatoka katika makanisa. Bila shaka wanaoenda kusali kanisani ni Wakristo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Msomaji, Matendo 7:38.
Nipo 7:38 Matendo ya Mitume.
Tuone Musa alikuwa anasali katika jengo gani, ili leo mtuambie hilo jengo, je, ni msikiti? Tusome 7:38 majina ni Matendo ya Mitume.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa
Yeye Musa alikuwa katika kanisa jangwani.
jangwani.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Labda kwa kuanzia hapo hataelewa picha kamili. Anzia 37 inasemaje?
Anasema Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli,
Ehe. Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli.
Bwana Mungu wenu atawainulia nabii katika ndugu zenu kama mimi, sikieni yeye.
Ndiyo, ndiyo.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani.
Yeye Musa alikuwa katika kanisa jangwani.
Mtu huyo baba zetu hawakutaka kumtii.
Inatosha. Tumsifu Yesu Kristo. Wanaenda kanisani Waislamu wa Kristo. Basi kesi imeisha. Huyo Ibrahimu wenu bandia mtatueleza mmemtolea wapi, na Musa wenu bandia leo mtatueleza mmemtolea wapi. Biblia ilitangulia kuwepo, Qur'ani.
Imekuja karne ya 7 mnakuja kutuambia eti Ibrahimu alikuwa Muislamu. Hiyo habari mmezitolea wapi? Mmezitolea wapi msomaji? Petro wa kwanza 1:10 tumalize kabisa kesi hapo.
Petro wa kwanza 1:10, tasoma katika jina la Bwana.
Ehe. Ndio.
Maandiko matakatifu ya Mungu aliye hai
Hakuna nabii aliyewahi kuwa Muislamu. Labda ni kiini macho tu. Yaani wamkosea nini Mungu mpaka wa Waislamu au manabii?
anasema katika habari ya wokovu huo, manabii walitafuta tafuta
Ehe. Ndio. Manabii walitafuta tafuta,
na kuchunguza chunguza, ambayo walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
wakachunguza chunguza. Ehe.
Wakatafuta ni wakati upi, ni wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo
Ulioonywa na Roho wa Kristo
aliyekuwa ndani yao.
aliyekuwa ndani ya manabii akiwaongoza manabii kufikia habari zake za kusulubishwa msalabani. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa anawaongoza manabii wote ili wawe katika dini ya Kikristo. Hivi kweli kama Muhammad alikuwa ni nani? Kama na Muhammad ni nabii kweli wa Mungu, je, mnakubali aliongoza na Roho wa Kristo?
Maelezo yanasema ya aya hiyo katika Imprimatur, Petro wa kwanza 1:10.
Ehe. Ndio.
Manabii walipata kuvuviwa na Roho wa Kristo
Manabii walipata kuvuviwa na Roho wa Kristo.
aliyeishi katika umungu wake kabla ya kuutwaa ubinadamu.
Ehe. Kabla ya kutwaa ubinadamu, Yesu Kristo alikuwa ndani ya manabii akiwaongoza manabii. Ukisoma Mathayo 23 mstari wa 10, inasema msimwite mtu yoyote kiongozi hapa duniani, kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Kwa kuwa Yesu Kristo anatuongoza sisi wa Kristo, nikiwa mmoja naitwa Mkristo, wakiwa wengi wanaitwa Wakristo. Kwa kuwa manabii waliongozwa na Kristo wataitwa Wakristo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati wa kwanza sura ya 6 mstari wa 11 anza 13. Somo la leo, manabii walikuwa dini gani? Nyakati wa kwanza sura ya 6 mstari wa 13.
Nyakati wa kwanza 6:13, nitasoma kama ilivyotafsiriwa.
Sura ya 6 mstari wa 13 inasema, ehe, ndio,
Maandiko matakatifu ya Mungu aliye hai yanasema,
ehe.
na Meshulamu akamzaa Hilkia.
Nyakati wa pili 6:13.
Nyakati wa pili 6:13 nitasoma.
6:13. Ndio,
Maana Sulemani alikuwa amefanya mimbari ya shaba, urefu wake mikono 5 na upana wake mikono 5, na kwenda juu yake mikono 3, na kusimama katikati ya ua.
ehe, ndio, ndio, ehe, ndio.
Akasimama juu yake,
Soma mstari wa 13 pale twende vizuri.
akapiga magoti mbele ya mkutano wote wa
Sulemani akapiga magoti, ehe,
akainua mikono yake kuelekea mbinguni,
akainua mikono yake kuelekea mbinguni, akasema,
akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe,
Ee Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe Yawe. Sulemani anaimba hapo, anamwomba Mungu wa Israeli. Anasema Kristo, tukitaka kumwabudu Mungu tunapiga magoti, tunaonyosha mikono yetu kuelekea mbinguni. Kwa hiyo na Sulemani alikuwa ni Mkristo kama sisi tulivyo Wakristo. Tumsifu Yesu Kristo.
hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Sulemani huyo. Sasa Muislamu anaimba hivyo. Waislamu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba mkubwa huo. Msomaji, Danieli 6 mstari wa 10 nasemaje?
Nipo Daniel 6:10.
Manabii walikuwa dini gani?
Daniel
Sura ya 6 mstari wa 10.
anasema, tasoma kwa jina la Bwana.
Ehe. Ehe.
Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutimia sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefungwa kukabili Yerusalemu, akapiga magoti mara tatu kila siku,
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Akapiga magoti mara tatu kila siku. Ehe.
akasali, akamshukuru, akashukuru mbele za Mungu wake.
Ehe. Ndio. Tumsifu Yesu Kristo. Nabii Danieli alipotaka kusali alipiga magoti kama Wakristo Piga magoti kanisani. Bila shaka Nabii Danieli alikuwa Mkristo kama sisi. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza 10:1, maandiko matakatifu ya Mungu aliye hai.
Ehe. Yanasemaje?
Mtume Paulo anasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kwamba baba zetu walikuwa wote chini ya wingu,
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Baba zetu walikuwa wote chini ya wingu. Ehe.
wote wakapita katikati ya bahari, wote wakabatizwa hao wa Musa
Ehe. Wote wakabatizwa wawe wa Musa. Ehe.
katika wingu na katika bahari,
Katika wingu na katika bahari.
wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Ehe. Ehe. Na mwamba ule. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana.
Naam, Wakristo haleluya. Mwalimu wangu Alex mwinjilisti na mwalimu amekwisha kuhitimisha dakika zake 20 za awali. Sasa ni zamu ya mwenyekiti mwenza kule ili amlete.
Nashukuru mwalimu kuweza kutumia dakika zake 20 vizuri kabisa, na kwa upande wetu sisi Waislamu bila kupoteza muda ni kuweza kuzitumia dakika 10 kwa ajili ya kuweza kufanya manabii kati ya Uislamu na Ukristo. Ustadhi Shafi Shomari Pango, dakika 10.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu takbir. Nimpongeze kijana mpaka anashuka, hajataja nabii hata mmoja alikuwa na dini ya Kikristo, mpaka anakaa chini anasema tu Adamu alikuja na dhambi. Sasa mimi na mimi nazungumza na watu wenye akili, wanafuatilia watu wawili wanazungumza kitu gani. Kuna maneno kazungumza, anamwachia mwenye, kila mtu mwenye akili atajaji katika kichwa chake. Anasema Adamu alikuja na dhambi. Hivi jamani, duniani kuna mtu anakosa dhambi? Hebu 7:20 Mhubiri.
7:20 Mhubiri inasema hakuna mwanadamu
Aha. Aha. Biblia inasema hakuna mwanadamu.
asiyetenda dhambi.
Soma vizuri bwana.
Hakuna mwanadamu,
Hakuna mwanadamu,
hakuna mwanadamu hapa duniani
hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani
ambaye afanye mema
ambaye anatenda mema
asifanye dhambi.
asifanye dhambi. Jamani, si Biblia yenu lakini au yangu hii? Vipi jamani? Mimi nimefundisha Adamu Muislamu, Nuhu Muislamu, Ibrahimu Muislamu, Musa Muislamu, Yesu Muislamu, Muhammad Muislamu. Nikajua na mwenzangu anakuja ananipa sasa. Adam alikuwa na dini ya Ukristo, Ibrahimu alikuwa na dini ya Kristo, Nuhu alikuwa na dini ya Ukristo, Musa alikuwa na... Hajapita hata moja, anatuambia tu Kristo, Kristo. Kwani Kristo maana yake nini? Unajua tunapata tabu maana neno Kristo. Watu wanajua Kristo dini. Kristo sio dini. Kristo maana yake nini? Ukurasa 282 hapo Biblia inasema.
Ukurasa wa 282.
Unajua tunapata tabu sana Kristo, mtu anajua Kristo dini. Kristo sio dini, eh?
Neno hili Masihi
Jamani, neno hili Masihi kwa Kiebrania,
kwa Kiebrania maana yake ni mti wa mafuta
mtu akisema Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mti wa mafuta
au mwenye kuwekwa wakfu,
au mwenye kuweka wakfu wa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii.
kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii. Kwa Kiyunani
Maneno haya mfalme, kuhani, nabii kwa Kiyunani ni Kristo.
ni Kristo.
Myunani akisema nabii, alhamdulillah, unaelewa bwana.
Takbir!
Yaani Mwenyezi Mungu akuzidishieni. Yaani Myunani akitaka kusema nabii anasema Kristo, maana yake nabii. Na mada yetu leo, manabii walikuwa dini gani?
Kristo alikuwa dini gani?
Jamani,
Maana yake Kristo alikuwa dini gani?
Mtu anakwambia tu Mkristo, Mkristo, hiyo dini kwani hizo ni cheo? Maanake kusema mkuu wa mkoa ukatangaza mkuu wa mkoa ndio dini yangu, au rais ndio dini yangu, utakuwa unachekesha walionuna. Akaja akatuambia ukiona njia, ukiona sehemu imeandikwa dini kwa Kiswahili maana yake njia. Nikasema da, hivi watu wanasoma Biblia kweli? Dini kwa Kiswahili njia, kila dini, kila unapoona njia maana yake dini. Sio kweli, sio kila njia maana yake dini. 7:7 Methali,
7:7 Methali.
sio kila njia maana yake dini, usidanganye watu. Soma 7:7 Methali changamka.
7:7 Methali. Asante. Turudi 6:6. Inasema 7:7.
Soma 7:7 Methali. Changamka basi.
Nimeiona hiyo. Maiki kidogo inasumbua sumbua wakuu. Inasema hivi 7:7.
Aha.
Nikaona katikati ya wajinga,
Andiko linasema nikaona katikati ya wajinga,
nikamtambua miongoni mwa vijana
nikamtambua miongoni mwa vijana,
kijana mmoja asiyekuwa na akili,
kijana mmoja asiyekuwa na akili,
akipita njiani,
aeka dini, kila njia aeka dini,
akipita dini
akipita dini,
karibu na pembe yake, akishika dini iendayo nyumbani kwake.
akishika dini iendayo. Kuna dini inaenda nyumbani kwa mtu. Njia hiyo nimeweka dini kwa kila njia unasema dini nimeweka kwenye njia dini. Dini ya nyumbani kwake ndio dini gani? Tusomeni vizuri maandiko haya, tusipoteze umma. Watu wamekuja wanataka kusoma, wale tunasema kitu gani? Akaja akanichekesha akaniambia, manabii wote walikuwa kanisani, kanisani wanaingia kina nani? Yaani ndugu zangu, hata kanisa hatujui nini. Kanisa sio jengo. Kanisa sio jengo. Hebu Biblia ukurasa 2086, kanisa nini jamani?
Mpinoto inasema kanisa, maana ya neno kanisa kwa Kiyunani ni eklasia, yaani mkutano.
Kanisa ni nini? Kanisa, maana ya neno kanisa kwa Kiyunani maana yake nini? Mkutano. Unajua kichwa kinaniuma kufundisha mpaka nachoka sasa. Mkutano ndio unaitwa kanisa, sio jengo. Jamani, swali ni mtume wa Islamu. Mimi nimefundisha jamani, Adam Muislamu, Nuhu Muislamu, Ibrahimu. Akasema huyo Ibrahimu wenu huyo feki huyo. Huyo Ibrahimu, haya Ibrahimu mwenyewe wenu wa kweli, si wetu feki, wenu wa kweli alikuwa dini gani? Na Kristo cheo, sio dini. Hiyo wetu feki, mnatuambia feki, hawa kwenu dini gani? Sisi Ibrahimu wetu anasema Ibrahimu katika Qur'an babake Azar, watu tena, maana yake yule hata ukimwambia Yesu Kristo, Yesu mwana Yusufu, Yesu mwana Daudi, atakwambia Yesu watatu tofauti hapo kwa mtazamo wake. Sisi Ibrahimu Muislamu 22:78 Qur'an, tena baba yetu.
22:78 Qur'an inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Sikiliza Ibrahimu
Naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu
Mungu anasema tuipiganie dini ya Mwenyezi Mungu.
kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Ndiyo
Nayo dini hii
dini hii ya Uislamu.
ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Takbir. Angalia Mungu, Uislamu ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Uislamu wapi sasa huo Ukristo ni dini ya Ukristo wapi? Haya Ukristo dini ikipatikana tu Mungu aseme jamani, Ukristo dini ni Uislamu, bye bye. Sisi Uislamu tumetoa toka Adam na Bwana dini gani? Nuhu, Ibrahimu, Musa, Yesu, Muhammad. Wewe mbona utoi kama nilivyotoa mimi? Unaishia tu Kristo, Kristo cheo, sio dini. Toa sasa. Adam Mkristo, Ibrahimu Mkristo, Nuhu Mkristo, Musa Mkristo, Yesu Mkristo. Emtoa kama nilivyotoa mimi, waonyeshe hawa watu kwanza.
Ikiwezekana hata kama Muhammad Mkristo hivi.
Hata kama mwataki Ibrahimu Muhammad, watoeni hao. Alafu akatwambia nyinyi makafiri, huyo Ibrahimu wenu na makafiri, Waarabu walikuwa wanaabudu ndani. Jamani, Waarabu ndio Uislamu. Kwani waliompinga mtume sio Waarabu? Sasa jamani, vipi? Tunazungumza.
Makafiri tunaanzisha mbago, mkuu wa wilaya akafunga kikao, lakini mimi sijibu, naacha tu kama ilivyo, kwa sababu nina hekima, najua watafanya nini. Jana tu tumeuzoea, leo nizungumze tena makafiri kina nani? Tutakimbiana. Hebu 64:2 Qur'an.
62 Qur'ani inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Nikijibu makafiri na tutafungiwa mkutano maskini Mungu, naogopa. Kwa hiyo mimi siwezi kumfuata alivyofanya yana, mimi nafundisha tu basi, mwenye akili atajaji.
Yeye ndiye aliyekuumbeni nyinyi nyote
Mungu anasema katuumba sisi sote,
na kuna wengine wenu
kuna wengine katika sisi makafiri ni nani?
makafiri na wengine wenu ni Waislamu.
Inatosha kabisa. Kwa hiyo mabwana, sisi tunataka haya. Watu walikuwa sio Waislamu, walikuwa nini? Usitushambulie wewe, fundisha, usishambulie. Kama mimi nilivyofundisha, na wewe ndio unatakiwa ukishambulia unafanya kosa. Mimi nilikuwa nakuja, unajua unakuja hapa unatuambia Adam Kristo, Ibrahimu Mkristo, Musa Mkristo, Yesu Mkristo, Nuhu Mkristo, wana dini ya Kikristo. Mimi nilikuwa najua unasema dini ya Ukristo, unataja Kristo. Kristo cheo, sio dini, ndugu yangu. Hawa walikuwa Waislamu safi, nimekutajia hapa, walifunga saumu, sio Kwaresma, hujapita humo. Walisherekea Idi, si Christmas wala Pasaka. Waislamu wenzetu hawa, na Yesu ni Muislamu. Inshallah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naona Bwana Shafi umesema Yesu Muislamu, watu wamefurahi sana. Haya, wanapenda sana. Haya, moja kwa moja
Zamu yetu dakika 10 summary. Anakwenda
Damian
Moses Chimemena.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naanza chini alikomalizia Shafii naelekea juu. Shafii anasema Musa alikuwa Muislamu kwa vile amekula Idi. Basi ungewaambia watu pia Musa alikula Pasaka, alikuwa dini gani wakati anakula Pasaka? Maana Pasaka wanakula watu gani wa Kristo? Si wanakula wa Kristo Pasaka.
Ndio.
Musa kala Pasaka, kula Pasaka.
Kala Pasaka.
Alikuwa dini gani wakati anakula Pasaka?
Mkristo.
Jambo la pili, unaposema Musa amekula Idi, neno Idi ni neno la Kiarabu, kwa Kiswahili maana yake sikukuu. Kwa hiyo Idi ni maana yake sikukuu. Sasa labda useme alikula Idi gani? Alikula sikukuu gani? Musa alikula Idi ya Pasaka, Idi ya vibanda, Idi ya mavuno. Wakristo, haleluya.
Amina.
Alafu ametoa 3:11 Qur'an. Ametoa 64:2 kwamba Mungu kaumba makafiri na akaumba Waislamu. Huyo sio Mungu wa kweli. Mungu wa kweli hajamuumba kafiri wala hakuumba Muislamu. Aliumba Adamu na Eva, watu wawili tu. Atatuambia kati ya Adamu na mkewe nani alikuwa kafiri, nani alikuwa Muislamu? Wakristo, haleluya.
Amen.
Alafu ametoa 22:78 Qur'an kwamba Ibrahimu ni Uislamu ni mila ya Ibrahimu. Kumbe Uislamu sio dini, tunahangaika hapa bure. Uislamu ni mila ya nani wa Kristo?
Ya Ibrahimu.
Lakini sio Ibrahimu katika Biblia. Mila maana yake nini? Mila maana yake ni mambo ambayo yanamhusu mwanadamu katika mwili, kama vile chakula, vinywaji, ngoma za asili na kadhalika. Hizo ndio mila. Mila sio dini. Uislamu ni mila ya Ibrahim, sio dini ya manabii. Alafu